Naam, hatua ya kwanza tukishataka kufunga feni kama hizi ambazo zinatumia huku za aina hii, huku kama hizi hapa. Sio kwamba feni zote utakutana huku za kufunga hivi, hapana. Utachukua mashine ya drill au utatumia chuma kama hii hapa. Umeiona hii? Kutoboa kama hivi hapa ndivyo toboa mimi hapa. Kisha toboa, utapima hii huku inapita, kishaona hapo inapita bila shida. Ni hatua ya kwanza kabisa. Kama unavyoona hapo huku yangu inapita, maana hizi nati zipo mbili, moja utaifunga chini, moja itakuja utaifunga hapa juu. Twende sasa tukaifunga yenyewe feni sasa. Kwanza ndo kama unavyoona tutaanza kufungua box hapa. Naam, hili ndo feni. Jinsi ya kuconnect hapo, ukiangalia hapo kuna L alafu kuna N alafu kuna hizo alama hapo chini. Hapo L utaingiza waya wa power, yani wa live wa moto ule. Alafu hapa chini utaingiza waya wa neutral. Naam, kwa hiyo utakuwa ushamaliza kufunga mapanga. Kinachofuata sasa hivi ni kuweka hii waya cable ya feni. Usishangae mimi nimetumia rangi moja. Hapo natumia wewe, kinachotumika hapo ni akili yako. Cha msingi utaweka alama tu hii power, hii neutral. Bomba ndio hizi hapa. Pima kwanza urefu wa waya wako hivi, chagua hapa. Utakata alafu utavuta moja moja pap, angalia ile fupi huko, utaiweka alama, utaichuna moja kama umetumia rangi moja, utaichuna hapa ili nijue ipi power na ipi neutral. Hapo nashika hii fupi ili pasikuchanganye hapa. Mambo fresh, mambo swadida. Unaweza kufunga feni yako mwenyewe bila kukuta fundi kwa nyumbani kwako. Hii waya iliyochuna hapa Hii ni power ambayo ni waya ya moto, alafu hii nyingine itaanza na hii ya power kuifunga, taiongeza kidogo hapa, tunatakiwa kufunga hapa. Hapo hii tunaona hapa juu pameandikwa L, ingiza hapa juu. Hapo juu. Itakayofuata utaangalia hapa, hii utaweka hapo, kumaliza kufunga, chukua ingiza hapa juu kama hivi vilivyo. Okay. Itakayofuata chukua hii hapa, itakuja hapa mesha hivi, yani itakaa hivi na hii huku, maana hapa itakuwa inakaa feni, maana feni itakuwa itakaa hivi, maana hapo imekaa. Okay. Kuja taingiza hapa, ingiza mpaka hapo, mbona hapo. Alafu juu kule tutaenda tutaingiza ubao, mtaona jinsi tutakavyofanya. Unaona hapo, maana sasa hivi huku imetokeza ya hapa, maana tutakachokifanya sasa hivi, sije kawa nashangaa kwani huku wanafungaje? Tufundishe jinsi ya kufunga chini tu kule huku. Huku zipo za design mbili, kuna huku zile zenye school yenyewe kwa yenyewe. Hatua ya kwanza tutachukua nati ya kwanza, tutaanza kufunga. Funga hapa, hakikisha kule chuma chako kinanyooka, kinakaa vizuri. Yaani kazi simple sana kufunga feni, chapu tunaweza ukaifunga ukawa ushamaliza. Sawa, huo tusumbua sumbua, utachukua na hii loki utaingiza, utaweka sawa waya zetu hizi bila kufunga yenyewe mbao hii hapa. Unaona hapo eh? Hapo mbao imekaa vizuri kabisa. Chukua hii utaifunga. Kaza ikasumbua ikashuka. Na ile nati ya chini sasa hii utaanza kuirudisha. Unaona hii utaanza kuirudisha ya juu hapa ili ishike. Hapo itakuwa imekaza vizuri kama unavyoiona hapo chini, imekaza vizuri kabisa hapo. Hapo shughuli ya huku inakuwa ishakamilika. Sasa hivi tunaenda kufunga feni.
Na kwa kazi nzuri za umeme nione mimi Sadati Electric, umeme kidigitali, napatikana Buza, Dar es Salaam. Hapo weka vizuri kabisa waya zako, isije ikasumbua mpaka wengine. Ona hapo imekubali bila shida. Mwanzo chuna waya hii na hii hapa ndio itakuwa ni cable yangu. Hivyo ndivyo feni linavyohitajika likae. Tepu zako vizuri kama mimi nilivyopiga hapo, utazifix vizuri waya ili zisitoke kama hivi hapo. Kisha utachukua hii utaifunga hapa juu. Na hapo utakuwa umemaliza shughuli yako ya kufunga feni.
Safari na kwenyewe bado bao ni 1-0.
Na hapa ndo ninafunga regulator, na kama ukihitaji darasa la kufunga regulator zipo, angalia kwenye video hizo za nyuma kabla ya hii, zipo hapo darasa ya kufunga regulator, maana hizo waya ni za regulator. Leo sitaelezea kuhusiana na ufungaji wa regulator.
Mrefu huku anaondoka kule Shomari Shomari anakwenda kule Bado kutoka GSM kwenda kule sasa, anagonga mpira moja mrefu huku, anachukua mpira huku nyuma moja.
Sadati Electric, umeme kidigitar.